Katika tutorial hii tutaenda kuangalia jinsi ya kutengeneza character kwa kutumia Mixamo Fuse au Adobe Fuse. Sasa kama unavyojua, hii program ya Mixamo imenunuliwa na Adobe, kwa hiyo inamilikiwa saizi na Adobe. Nitaenda kuelezea brief jinsi ya kudesign tu character kwa haraka haraka. Nitaenda kuelezea pia na interface jinsi inavyokuwa, then nahisi utapata idea. Sasa kwenye upande wa kulia hapo kuna assets. Kwa mfano kuna hiyo kama miili hapo, kuna kama miili imechorwa chest. Kwa hiyo unaweza ukaselect presets zozote kutoka kwenye upande wa kulia, then upande wa kushoto unaweza ukaselect hizi tools. Kwa mfano ukiselect hiyo tool hapo na kuruhusu ku rotate tool, hiyo ni ya kumove. Then hiyo tool ya mouse hapo ni tool ya kupan the view. Kupan the view ni kama kusogeza tu view au kuzoom in na kuzoom out. Na hiyo mouse ni kama combined, inafanya almost kila kitu kwa wakati mmoja. Sasa hapo unaweza uka begin new project, uka open new project, uka save project, uka undo au uka redo. Then hizi icons tatu hapo juu zinaelezea kuhusu rendering. Kwa mfano hii ya kwanza ni ina render kwa wireframe. Then ya pili hapo ina render the textured version au material. Ya mwisho ina render both the wireframe na textured. Kwa hiyo kama hapo unavyoona tunapata hizo view zote mbili kwa wakati mmoja. Then kwenye viewport unaona tukipan, yani tukipan hiyo mouse unaona kabisa kuna kama selections zinatokea, hizo zinasaidia kufanya editing. Sasa kwenye upande wa juu hapo umeona tumeingia kwenye tab ya customize. Hiyo inatusaidia ku set hizo settings kwa haraka haraka, na hizi settings ziko in detail kwa ajili kutumia viewport hapo kupan hizo parts inaweza ikawa kidogo ni shida. Unaweza kutumia hizi settings ambazo ziko detailed, kwa una set kila kitu kwa detail. Kwa mfano hapo umeona tunacheza na hizo eyebrows, tunaweza tuka move hizo nyusi. Kwa mfano hapo una move hizo eyelashes juu na chini kulingana na settings za character yako. Kwa hiyo ukitaka uset details ndogo ndogo unatumia hiyo customize tab kama unavyoona hapo. Unaweza ukaset hata height ya kichwa hapo, tupunguze height kidogo. Unaweza ukaongeza au kupunguza size ya hiyo tab ya upande wa kulia. Sasa twende kwenye hiyo tab ya assemble. Assemble hiyo inatusaidia ku assemble hizo body parts. Kwa mfano hapo unaweza ka assemble the mouse, the mouth. Unaweza tuka assemble hiyo sehemu ya kama mustache, kidevu, unaweza ukakipan juu au chini. Then hapo unaweza pia uka assemble labda hizo mashavu au hiyo sehemu ya masikio tuseme. Pia unaweza ukafanya chochote kwa kutumia tu assemble. Assemble hapo hapo kwenye 3D viewport, which is easier. Ni easy kutweak kwa haraka haraka bila kutumia zile settings, kwa ajili settings zinaweza zikawa very detailed lakini complex. Sasa hapa huu character tumwekee body. Hapo na search for a male body na search body ambayo haiko nude, haiko uchi. Yeah, for the sake of YouTube. YouTube haitaki kuviolate rules zozote, kwa hiyo tutaenda na body ambayo haiko nude. Kwa hiyo hapo nimechagua hii body ya kawaida, skinny body, body ambayo haijajaa sana, lakini hapo tunaweza tuka modify. Kwa mfano kifua hapo tuna modify ile inaonekana imejaa kidogo. Unaweza ku modify tumbo, unaweza ku modify hiyo sehemu ya six packs.
Kwa hiyo hapo edit chest kidogo. Hapo nahisi kila kitu kimekaa fresh. Hapo tuende kwenye arms. Hapo kwenye mikono tuchague mikono. Hapo nitachagua mkono wa kizombi. Hem, tushuke kidogo, tushuke zaidi. Hapo nitachagua mkono ambao ni skinny, mkono ambao haujajaa sana, ila nachagua mkono wa kizombi. Sasa hapo ina load kidogo, then ina preview. Sasa kama hapo unavyoona imeweka shading ya mikono fulani kama kizombi. Unajua kabisa zombi akiwa ameng'atwa au amepata scratches huwa inakuwa na texture fulani kama nyama nyama. Kwa hapo pia unaweza kumodify huo mkono, ongeza size, punguza urefu, ongeza unene labda wa wrist au hiyo sehemu ya mbele kidogo ya mkono. Hapa pia modify size ya wrist kama wrist. Hata hivyo nahisi hatutaweza kuona huo mkono wa kizombi kwenye 3D view kwa ajili baadaye nitamwekea sweta. Sasa kwenye option ya miguu hapo nimeselect miguu ambayo ni skinny pia. Nimejaribu kumatch kila kitu skinny ili asiwe weird, asiwe wa ajabu ajabu. Kwa mfano juu tunaweka amejazia, chini tunaweka hajajaa, kwa hiyo haitakuwa in order. Hapo pia kwenye miguu na modify au mapaja pamoja na kwenye supu hapo, ili awe amejaajaa fulani, aonekane kama gentleman kweli. Hapo pia tuna modify mguu kwa ajili character ambayo tunatengeneza ni adult. Kwa hiyo modify mguu hapo kidogo aonekane mkubwa, aonekane mtu. So hapo nahisi unapata idea ya haraka haraka jinsi ya kutumia Mixamo. Hata kama haujawahi kutumia Mixamo, ila Mixamo nahisi ni rahisi sana. Bila hata kufundishwa nahisi unaweza ukafanya vitu vingi sana. Kwa hiyo hapo na pan your view kuangalia kama kila kitu kipoje. Hizi settings sitazitumia sana kwa ajili ni complex. Sasa hapa tumwekee nguo. Kama nilivyosema nitamwekea sweta. Nahisi niliona sweta la leather. Sweta kama la msitu msitu, sweta kama la kijeda. Okay, nitaenda na hiyo leather jacket B hapo. Okay, hapo nahisi amekaa mkao. Sasa hapo tuende kwenye category ya suruali. Hizi kama unavyoona ni tops. Sasa nenda kwenye category hapo ya bottoms. Hapo ndo ina suruali zote, either suruali au kaptula au anything else kulingana na bottoms. Hapo chagua male trouser. Hapo nitaenda na jeans. Okay, chagua male jeans kwa ajili character tunayomtengeneza ni male. Hapo sasa tu zoom out kwenye 3D viewport ili tuone view ya hiyo suruali itakuwaje. Hapo nitachagua hizo jeans za haraka haraka. Then hapo sasa nasi unapata view ya hizo jeans. Hata hivyo view yake sio mbaya sana, kwa ajili inaonekana kama generic jeans, yani jeans tu ya kawaida kawaida, not so special, not so bad. Kwa hiyo it's good. Hapo nahisi kitu cha mwisho tumwekee viatu, kwa ajili sitaki nimwekee clothings nyingi, itakuja kuleta shida baadaye tukiingiza huyu character kwenye 3D viewport labda ya Blender au kama unatumia Maya Au Houdini italeta shida kwa ajili inaongeza polygon count. Hapo nitamwekea viatu vya boots. Hizo boots ni nzuri, lakini still tafute boots kama za kijeda. Okay, hizi zinaonekana kama forest boots. Hata hivyo sehemu za juu za boot hazionekani kwa ajili zimefunikwa na jeans, lakini hizi boots ziko vizuri. Kama unavyoona hapo tunavyo rotate hiyo view, hizo boots ziko oji. Hapo kwenye hair sita modify kitu chochote kwa ajili character wa kiume, hatutamwekea nywele zote special. Then hapo kwenye hats nasi naweza nikamwekea hat. Sasa nataka nimwekee cap. Kwa hiyo panda juu, then tumwekee labda hiyo cap ya kijeshi hapo. Then yeah, muonekano wake sio mbaya sana, lakini still sio mzuri pia. Then hapo tumwekee tu cap ya kawaida. Yeah, nice, hapo muonekano wake umekuwa OG. Hapo kwenye category za miwani nahisi sitamwekea miwani kabisa. Then kwenye ndevu tumwekee ndevu tu za kispoti. Kwa mfano hapo pap, yeah, nahisi hizi ndevu ndo ziko vizuri. Kuna hizi ndevu ambazo zimeishia karibia na kidevu. Yeah, hizo sio nzuri sana, lakini unaweza ukaweka effect yoyote ambayo una feel iko vizuri kulingana na animation ambayo unataka kufanya. Kwenye category ya gloves sitamwekea gloves zozote, wala mask wala mustache, sitaweka hizo. Sasa nahisi kufanya editing kwa hapa nahisi ni tayari, ila unaweza kuongeza kitu chochote ambacho unahisi kitakuwa suitable kwa ajili ya project yako. Hapo nitaenda file, then export, export model as OBJ. Hapo tuna export kwa mfumo wa OBJ. Hapo tick hiyo pack textures and UV, hiyo ita set texture zako. Then hapo unaweza uka set resolution ya texture labda 4K au 2K. Mimi kwa hapo nitaenda na 2K. Kwa hiyo hapo una set labda location ya hizo project zako unataka usave wapi, OBJ pamoja na textures. Hapo nitaandika Trinity project, Trinity project. Then hizi project zitakuwa zinapatikana kwenye link hapo chini, nitaziweka kwa kupitia Google Drive just in case unataka uzitumie, zitakuwa available hapo.